Mume kama mume.
Vipi?
Mambo yanakwenda?
Lele lele.
Mke uko wapi?
Burudani. Mke yupo.
Mechi leo akasema nenda mwana.
Yupo ana maumivu, hawezi kunifuata.
Na mechi za Simba una kuwepo.
Ndio, hata za Yanga anakuwepo na yeye sometime. Ila hii Yanga hii ya maumivu ni sindano Crystal Pen. Ni lazima ukae nyumbani.
Unaogopa kutoka na maumivu.
Ana yupo lakini yuko mumo kisi yuko wapi? Hawezi kukaa na mimi.
Hivi ukifikaje nyumbani ukishinda anakuambia hongera?
Hawezi kuniambia hongera.
Anakuambia ni lazima wana sababu.
Mavi yake. Hawezi kuniambia hongera.
Lazima aje na sababu.
Napata shida sana. Kila Yanga ikishinda anasema kichwa kinamuuma. Tumbo linamuuma.
Unamwambia fika mapema.
Ushajua we mkubwa, nateseka mimi, nateseka.
Changamoto.
Kiwango sasa hivi changamoto. Kila Yanga ikishinda kichwa kinauma, tumbo linauma. Nateseka mimi.
Sawa bwana, nilikuwa natazama Chadrack Boka naingia kwa mara ya kwanza tangu ligi imeanza, na kuna namna alikosa goli la kwanza, alifeel yani kama hakwenda kushangilia na aliyefunga goli lile baadaye kukosa, lakini alipofunga mara pili naona kama ikamrudisha mchezoni.
Yes, ujue Boka ni, tukiacha tu unafiki kwamba Boka ni namba 3 katika Tanzania hii, sijaona sasa hivi. Kwa sasa hivi namba 3, unajua nikwambie kitu. Namba 3 ni Shabalala, alikuwa kwa wakati wote, ila sasa hivi, ila Boka sasa hivi naona speed ni kubwa sana. Shabalala ambaye pia ana impact katika timu yetu na ni mtu mkubwa kweli kweli, lakini Boka gari limewaka. Kwa hiyo tunavyotaka ndio hivi hivi, yani kwamba namba 1 awe mzuri na anayefuata awe mzuri. Hata hivyo namuomba katika upande wa goalkeeping, tukimwacha huyo Djigui Diarra, naye namuomba Msheri ama Masalanga, yani wawe, yani kwamba yani mtu babaike kwamba namuweka nani, yani katika Djigui Diarra au Masalanga, yani
Baki kukalili namba 1 ndio yule yule, namba 2 yule yule, namba 3
swadakta, yani swadakta. Yani inatakiwa iwe hivyo. Kwa hiyo sasa hivi naomba ndugu zangu kina Masalanga na Msheri, yani Djigui Diarra kashawa kochi sana. Kwa hiyo sasa hivi hata kama Djigui Diarra akisema leo mechi ya leo amewekwa benchi anaumwa malaria, basi anayebaki awe kama Djigui Diarra ama kumpita Djigui Diarra. Wewe angalia sasa hivi kule mbele unapata shida umpange nani? Namba 9 unashindwa umpange nani? Hapo Mzinzi hajafika. Hapo hajarudi Mwalimu Suleiman hajafika. Hapo yule bwana mdogo Aziz Ki hajarudi. Yaani hata mwenyewe unashindwa kule mbele umpange nani? Hebu angalia moto wa Yao Kouassi namba 2 sasa hivi.
Ya Ukwasi.
Nakwambiaje? Namba 2 katika Tanzania hii alikuwepo ni Kapombe, namba 3 ni Shabalala. Lakini sasa hivi namba 2 ni Yao Kouassi.
Sasa ikatokea amerudi Israel, vipi sasa?
Yao Kouassi
Maana Israel huko vipengele ni vingi.
ni mzuri hizi, lakini moto wa Yao Kouassi ni balaa. Utasema alikuwa hajawahi kuvunjika. Ajipitisha nini huyu? Utasema yani, utasema kwamba hajawahi kuvunjika, kuumia yule mtoto. Una, kwa hiyo yule mtoto yule jeshi hakuna mfano wake. Hakuna. Afu kimwangalia Kangwanda.
Dakika 90.
Yes, Kangwanda utasema ana miezi 3 hapa Dar es Salaam. Mtu hata mwezi hana, lakini Kangwanda anavyocheza hatari. Unajua hii Yanga,
Ile itakuwa inamuumiza sana baada ya kuona Kangwanda anapiga magoli lakini yeye ndo striker pale.
unajua mpira sasa hivi unahitaji striker ndo afunge zaidi. Japo yeye amefunga, lakini kwamba sio lazima afunge. Watu wanamkaba sana Peter Shalulile kwa lile jina lake linamhukumu kwa sababu yeye ni star zaidi.
Kumwacha akashangilie na kera.
Watu wakisema huyu asifunge kwa sababu anashangilia vibaya. Lakini Peter jinsi alivyo, watu wanamkaba sana Peter, lakini watu huko wanatanua kina watu wanaenda kina Kangwanda kina Zakuani wanatembea na boli. Kwa hiyo ile ndio uzuri wa Peter. Yaani Peter ukimweka sasa sana wanakaa na watu wawili watatu. Kwa hiyo sasa hivi Yanga, mimi nasema Yanga sio kwa ajili ya ligi yetu. Hii Yanga tunacheza ligi ni kwa sababu sheria lazima ucheze. Umeona? Lakini sheria anaongea, piga kelele. Unajua sheria ni kwa sababu ligi lazima ucheze, si ndio? Lakini kwamba hii Young Africans ilibidi icheze klabu bingwa moja kwa moja. Yaani klabu bingwa moja kwa moja. Kwa sababu mtu amechukua kombe mara 5 mfululizo. Ni bingwa wa nchi anaenda kushiriki katika klabu bingwa. Ni kitu cha ajabu.
Pengine msaada mkubwa wa Shauri tuweze kuona champion, CAF champion.
Shalulile ni mzoefu wa hizi mechi za Champion League. Ni mchezaji mzuri na anajua jinsi ya kujiposition. Anapojiposition Shalulile, nimekuambia kwamba wachezaji wawili watatu wanammark yeye. Kwa hiyo wanavyommark yeye, watu wengine wanapata mwanya wa kukimbia na mipira. Na ndio uzuri wa Shalulile. Ukimtoa Shalulile ukisema yes, ukimwambia Shalulile asicheze mechi hata moja.
Yeye anachengesha bwege.
Kuna mwaka mmoja hivi alikuwepo Simon Msuva pale Yanga, tulikuwa tunamzomea sana Simon Msuva. Ila siku moja Simon Msuva akakaa nje. Tulikuwa tunacheza na JKT ama Kagera. Alivyokaa nje Simon Msuva mpaka dakika kipindi cha pili dakika kama 70 anapangwa Simon Msuva. Ndio alifunga goli moja afa akapasuka na JKT hiyo mechi. Alipasuka akatoka nje. Na tukaona kumbe Msuva vile anavyokosa kosa kumbe ndo amejiposition vizuri, lakini mwingine anavyoingia Hata zile kosa kosa tulikuwa tuzioni. Kwa hiyo Peter anavyofanya pale, anavyokaa kati pale, mabeki wanapata shida kuondoka katika lile eneo. Wanajua ukimwacha Peter Shalulile anarudi kambani. Ndio uzuri wa faida ya Peter Shalulile. Hata kama hajakufunga, sisi tunapata magoli na tunapata matokeo. Lakini ana mechi 3 goli 2. Sio wastani mzuri, sio wastani mbaya. Kuna watu kwenye timu yao wana mchezaji hata mechi moja hajafunga.
Nani? Mbona mnapenda kuwachokoza wenzenu?
Peter Shalulile mechi 3 goli 2.
Nani huyo goli mechi 3?
Watu katika wamecheza mechi 3 hadi sasa hivi.
Nasema dakika pia zinatofautiana.
Mimi si mchezaji wao, dirisha dogo, lakini wao mchezaji wao hana hata goli moja.
Cheza yeye na
Na hata kumpanga sasa hivi wanasuasua, wanatafutana nani aliyokula hela ya huyu, nani aliyokula hela ya huyu, tumtafute alete hela yetu nani. Aibu tu.
Mtu amekula hela ya.
Wamekula. Japo mchezaji wewe unamjua mchezaji ninayemzungumzia hapa?
Sijamjua mtaji.
Lakini jamii itakoshajua.
Maana nikiangalia ni striker anacheza nani?
Ni striker hivi.
Striker kuna Dumbia.
Ambaluti unamjua? Yaani anaikaga bleach hivi. Ana bleach sio kama za Pacome, yani kuna watu kila, yani sio kila kichwa kinapendeza na bleach.
Dumbia ni kinemu yake Osman.
Kumbe Dumbia.
Nasema yule si ndo anakablishi? Ni kinemu yake ni Osman, sio huyo.
Kwani Simba ana Dumbia? Mimi sijui. Kama mchezaji anaitwa Dumbia, mimi sijui.
Wanaye striker.
Unajua hii Yanga nikwambie kitu, ni kwa sababu tumezaliwa ardhi moja ndio maana tunaiona poa, tunaichukulia poa. Hii Yanga ni moto sana ndugu yangu. Ni kwa sababu tumezaliwa pamoja. Na mimi najivunia kuzaliwa pamoja na Yanga. Kwa sababu ni kitu cha kujivunia kama wewe umezaliwa Tanzania, Dar es Salaam ama nje ya mji, upo nchi moja na Yanga. Jivunia hilo.
Bwana, shukrani, tuishie hapo.
Asante sana.
Muona Jessica.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.